Fernando Torres, yule Mhispania ambaye kwa sasa anakinoa kikosi cha under chini ya miaka 18 cha Atletico Madrid, alivyotoka Liverpool kuelekea Chelsea ile ya Abramovich, usajili wake ulikuwa ni mkubwa sana.
Kutoka Liverpool kwenda Chelsea.
Ulilandanishwa na usajili ambao ulifanywa na Mashujaa Music Band kumtoa Charz Baba Kingunge Twanga Pepeta kumpeleka pale. Kwa hiyo sasa ndio ulikuwa wakati ule.
Ile papa maisha. Na bado Charz Baba akakimbia.
Kwa hiyo watu wakampa lile jina la Torres.
Kamwangusha. Torres karibu sana.
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana.
Kingunge.
Kwanza nimefurahi sana kuwepo hapa, ndio maana nilipopata wito nikasema mara moja nitakuwepo. Mmenisurprise sana kwa kweli.
Karibu sana.
Kwanza niwapongeze, kipindi kiko vizuri na mmejenga chemistry moja. Nakosa hata maneno mazuri ya kusema.
Karibu sana.
Lakini pia muonekano studio ndo mimi mara kwanza naingia studio hii.
Bongo FM. Sio kule nilipotoka kule mpachakazi.
Bongo FM ina maana kwa kweli ni balaa. Mimi nafurahi sana. Tutakuja sana huku kuenjoy, maana sasa tunakuja kuenjoy.
Kabisa.
Karibu sana.
Una ujio lakini unapata burudani.
Hata ukija na bendi nzima unaona eh? Tofauti tunaona.
Setup inatosha kabisa hapa kufanya mambo.
Bana number 1 kabisa.
Kingunge bwana, samani sana. Unajiita Charz Baba Kingunge. Yule of course hayati Kingunge. Una ndugu naye?
Swali nalipataga sana. Mimi nimeitwa Kingunge kutokana na ubishi. Yule mzee alikuwa kiboko bwana. Mimi jina nilipata baada ya kufanya show ya watu, yani ya watu 13, yani tukafanya wawili. Jina nilipata, tulifanya show moja Uwanja wa Taifa, ilikuwa ni bendi kama bendi 4. Lakini ile show niliimba mimi na Luiza, bendi ya Twanga, waimbaji wengine walichelewa. Kwa hiyo tulifanya show mimi na Luiza Mbutu wawili tu.
Ukiwa Twanga Pepeta, ukiwa kwa sababu pia umepitia bendi nyingi kidogo.
Nikiwa nimepitia bendi nyingi, lakini ili jina la Kingunge Charz Baba nilipata nikiwa Twanga, sababu ile show tulikuwa na mabendi mengi pale, tena wazee, Msondo, Sikinde, si mabendi bendi kibao. Lakini weze mimi tulisimama tuliimba program mimi na Luiza watu wawili tu. Mimi niliimba vocal za wanaume wote ambao walituma katika nyimbo.
Do.
Afu Luiza ndo tukawa na hivi bana, napanda hapo
Mnapokezana.
Na
nashuka, yeye napanda hivyo.
Yeah.
Ndio akasema, jamaa bwana ni kiboko. Huyu ni
Huyu Kingunge.
Kingunge.
Kingunge. Yaani mbishi.
Unastahili kuita Kingunge. Kipindi umeenda Mashujaa Music Band, kuna ile umeninyima raha zote hizo.
Yes.
Unakumbuka hiyo?
Yes.
Sasa kulikuwa na rais wa bendi hiyo kwa kipindi hicho, lakini baadaye akawa ametoka, ukaja pale ukawa rais. Lakini ulikuwa unatembea na mashairi yake, unaweza kutukumbusha kidogo sana mashairi ya nasikia utamu. Unakumbuka hiyo? Hapo nilikuuliza swali langu.
Ile ya zamani nilipotoka.
Huko huko ulipotoka. Si ulikuwa rais wa hiyo bendi?
Nilikuwa rais, yes.
Sasa kipindi unaingia kwenye bendi hiyo ni kwamba tayari ile ngoma ilikuwa tayari ipo. Unaona? Lakini sasa ulivyokuja kuivaa husika.
Yes. Awowo, awowo, aye, aye, ah. We mwenyewe unasemaga, we moja unasemaga, toto, toto, tutelewana kwenye mapenzi yetu. Mtoto analia sana, Israeli analia sana, mtoto analia sana, mama anataka kubembelezwa, kubembelezwa na nini na pipie na nini na bashokolet na nini na skrime, nasikia raha na utamu na kununua pipi na maziwa fresh na mtindi. Hola!
So lengo sasa kwako Charz Baba, inakuchukua muda gani mpaka ngoma na ikopi namna hiyo? Sio tu kwa ngoma hiyo tu, umekuwa ukifanya vizuri sana kwenye nyimbo za watu wengine.
Unajua baba mzazi, tunazaliwaga na vipaji tofauti tofauti. Unajua, mimi kichwa changu kilivyo tofauti na wanamuziki wengine. Mimi kawaida yangu napenda sana kusikiza nyimbo za wenzangu.
Okay.
Kawaida yangu hata nikaa nyumbani usiku kama hivi nitavaa earphone zangu nitasikiza. Napenda kusikiza sana nyimbo. Yaani mimi na bendi zote hapa Dar es Salaam za nikasimama nikaimba. Zote tena kaanza program mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mpaka mwisho. Hata nilivyoingia Twanga mwaka 2004, kilichosababisha mpaka nikapewa kazi, nilishangaza.
2004 ndo mara yako ya kwanza kuingia Twanga Pepeta.
Yes. Nilishangaa kwa kawaida.
Ukiwa msanii wa kawaida kabisa, underground, au tayari kuna jina?
Yeah. Nilikuwa nimetoka bendi ya Salt Sound nikiwa pia ni kiongozi. Na tulifanya Recording ya nyimbo kama tatu. Kuna wimbo ambao nilifanya wa kwanza ambao niliridi sana mimi, unaitwa Ndio Kwanza Naanza.
Okay.
Ule wimbo nilivyoimba, pitch niloimba, baadhi ya watu mashabiki na viongozi wa Twanga wakasema bwana, kipindi kile kakaangu alichoki ndio ametoka Twanga ameanzisha Extra Bongo.
Ndio.
Wakasema tunatafuta mtu wa kukava hii nafasi, mbona jamaa kama anaimba pitch ya Choki huyu? Wakabidi waka njia kunipata sasa ikawa ngumu. Ndio siku wakapata hiyo bahati, mimi nilikwenda kutembea Da West.
Na okay. Kipindi hicho Dar es kweli.
Kwa ni Da West nikamwambia jamaa, mimi niko naomba niimbe hata wimbo mmoja tu.
Mmoja.
Na nilikuwa niko na mkataba wa Bar Beach Hotel, tunapiga muziki pale kama miaka 3. Ndio ikatoka wimbo wa Aminata zama hizo. Kwa hiyo nilikuwa nasikiza kwa makini, nafanya fanya hivyo mazoezi. Nikamwambia naomba niimbe hata wimbo mmoja. Wimbo gani unaimba?
Ukachagua Aminata.
Nikamwambia wa bendi yenu. Wimbo gani? Nikamwambia nitaimba tu Aminata. Alafu kipindi hicho mimi ndo nataka nitoke natafuta tobo.
Tundu.
Yeah.
Alafu Twanga ndo imekamilika. Unajua ile Twanga ile full squad
Na wakati unajiunga Twanga
Naijua hiyo.
Unaona hamna gap.
hiyo mwaka 2005 ndo walikuwa
2004.
2004.
2004 ndo 2005 wakatoa Safari
2004.
Yes.
2005, moja kati ya albamu bora kabisa ya Twanga Pepeta tangu nimeanza kufuatilia muziki wa dansi.
Yeah. Wa. Na ndo nilifungua sasa pale.
Kuliko Busu 2001.
2005 kwangu mimi
Hiyo Busu 2001 pia ilikuwa ni albamu pia.
2004 album
ilikuwa ni mimi kwangu mimi albamu ya Safari 2005 ilikuwa ni bora, na unaweza kuja na wakati huo hata marehemu Banza Stone alikuwepo.
kwake ni bora. Ilikuwa na vijana wengi. Yes.
Pengine utakuja kumweleza Dijaro kati ya hiyo Busu 2001 na Safari 2005.
Mimi ni Busu 2001 ilinipa mpenzi sasa.
Sasa
Kumbe kwako wewe ulipata mpenzi kupita kwenye album.
mimi kwa ufupi, nikiwa naomba kuimba hapo nilikuwa naitwa Charles tu kawaida.
Mm.
Ili baba alikuja kuliongeza marehemu General Banza Stone Santa Maria Mungu mtu.
Kwa mara ya kwanza Bongo FM kwenye Papaso tunaelewa hiyo
Yeah.
Exclusive.
Tunaipata hii exclusive.
kwamba kumbe baba, hebu rudia hapo vizuri tukusikie.
Baba, yani baba alikuja kuliongezea
Charles Baba.
Marehemu Banza Stone.
marehemu Banza Stone General Santa Maria Mungu mtu. Yeye ndo alikuja kuongeza hilo jina.
Charles Baba. Sababu zake za msingi.
Wakati nimepigiwa sasa, nimekaribishwa na marehemu Amigolas. Bwana, kuna kijana atakuja kutuimbia. Tena ameomba kutuimbia Aminata. Kweli nika anziwa kupigiwa pale,
Yaani hapo ulijitolea, hata shilingi moja hakuna.
hata shilingi 100. Alitumwa muhasibu wakati huo anaitwa Hassan Reani, kampelekea yule kijana ile mafuta. Alafu hakikisha unapata namba zake.
Baada ya kufanya vizuri au
Baada ya kufanya vizuri.
okay.
Nimeimba, yani nimepigiwa Aminata. Niliimba Aminata nikamwambia naomba mniitikie, mimi nitaimba vocal.
Tupe flavor kidogo Aminata, kidogo sana, hata dakika moja tu.
Sitaki tena kuishi na wewe kwa kuwa mambo ulionitendea yanasikitisha sana. Aminata, Amina, umebadili uamuzi, iweje leo umekwenda kuolewa na mume mwingine?
Aminata. Oh.
Aminata, oh Aminata, Kumbuka Aminata, ahadi tuliyopanga na wewe tufunge. Kwa hiyo
Mbona muitiki jamani? Hamza si msanii.
Ah, bana mimi nisikie ni karibu vizuri.
huo wimbo wale walinitikia chorus tu. Kwa hiyo mimi niliimba vocal ya kwanza ya Diouf, nikaja ya Amigolas, nikaja ya Kupaza.
Babake na Sophie marehemu.
Kwa hiyo wao walikuwa wananiback.
Sauti zote unapiga.
Wakati naimba zile sauti, Banza alikuwa yuko nyuma, wimbo ule hajashiriki yeye kuimba.
Mm.
Anakusikiliza.
Anasikiliza. Akasema, huyu nani?
Ukweli baba.
Ilibidi sasa aache hicho kwa anakifanya kule nyuma, sijajua kwa anafanya nini, sijui. Alikuja akavamia mic pale, akasema hapana, huyo rudie. Kweli nikaanza tena upya.
Ukarudia tena Aminata.
Wakati naanza natuma zile nini, ana feel kitu hivi. Akaanza imba baba, imba baba. Chaz imba baba, Chaz baba, Chaz baba, imba baba. Yani
Ndio
Nimependa hiyo.
umeona?
Charles Baba ikaja.
Yani ikatokea hapo.
Okay.
Charles Baba, Charles Baba.
Yani hayo maua siwezi kuyaacha kuyasema, yani wazi.
Umekuwa Twanga Pepeta kwa muda gani?
Ameenda.
Huyu ni mzee kuondoka na kurudi.
Nilifanya
Nataka nijue kwa muda gani ile tangu ameingia.
Kwa muda gani sasa?
niliingia 2010, niliingia 2004.
Kwa sababu yeye anatoka na kurudi.
2004 nimetoka 2012.
Ambao ukaenda Mashujaa.
Nikiwa na Mashujaa.
Na wakati ambao ulikuwa Twanga Pepeta ni wakati wako gani bora ambao mlitoa album baada ya ile safari 2005 Albamu gani kwako ilikuwa ni bora zaidi ambayo hata sasa hivi ukiamsha usiku wa manane inakupa msisimko?
Bora ni albamu yangu ya Mwana Dar es Salaam.
Yes, of course.
Mwana Dar es Salaam.
Best album kwangu.
Kwako wewe.
Sababu tulipitia wakati mgumu katika bendi.
Ndio.
Kipindi bendi ambayo tulikuwa tunafukuzana nayo FM Academy ametoa albamu ya Dunia Kigeugeu. Ilitumiza kichwa. Ukweli ambao usiojificha kwamba FM albamu ya ilitoka Dunia Kigeugeu ilikuwa albamu yao nzuri sana, nzuri sana.
Sana. Yes.
Ilitupunguzia sisi mashabiki.
Ni wasanii wachache sana wanakubali wasanii wenzao. Charz Baba, hongera.
Ilitupunguzia mashabiki kwa sababu sisi Lupaso yetu ilikuwa ni Mango. Lupaso FM ilikuwa Makumbusho.
Kiwanja cha nyumbani.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa naona kuna tofauti kwamba mbona sasa hivi kama watu wamepungua. Lakini ukitoka kijibo kienda Makumbusho pale nyumbi la hatari.
Unashangaa si.
Mabwana wamepata mganga gani? Nikagundua nyimbo nzuri wametoa. Dunia Kigeugeu ilikuwa nyimbo nzuri sana.
Kali sana.
Sana.
Yes.
Kali sana. Unaweka unafiki pembeni afu unasema ukweli. Kweli kuwa kali sana. Nasema hawa watakiwa kupigwa kwa kazi moja balaa sana.
Kwa lazima na nyie muumize kichwa.
Lazima kuumiza kichwa. Nilikaa kikweli mimi Mwana Dar es Salaam na Dunia Daraja nilizitungia nikiwa garage.
Kweli?
Haki kabisa.
I say.
Ndiko nasimamia gari yangu ndatengenezewa. Mimi napenda sana magari sana. Kwa nasimamia gari pale, akili zikaja huko. Nikasema pata friend watu wa mjini Mwana Dar es Salaam. Naingia na mwanamke, ukienda na sehemu watu wanamjua hivi na hivi na hivi, nasema simu za usiku, yani hivyo.
Simu za usiku, ma message na nini.
Kwa nini? Punguza tu mcheke mchele.
Na hapo hapo Charz, story kwamba labda umemwimbia Wema Sepetu na vitu kama hivi. Kuna ukweli wote kuhusiana na hilo?
Na wakati ule mambo yalikuwa yapo moto.
Kuna ukweli wote kuhusiana na hilo?
Hapana, haikuwa hivyo.
Kipindi hicho bado hujaanza kutoka na
Ni idea tu.
Ni idea tu.
wimbo Wema Sepetu.
Nilikuwa niko naye.
Ilikuwa tayari ishapita.
Tayari ishapita.
Kwa hiyo mara baada ya ile Mwana Dar es Salaam watu wakaona kwamba
Kwani kati ya Mwana Dar es Salaam na kutoka na Wema Sepetu ipi ilitangulia?
ilianza ya Wema.
Ilianza wewe.
Uliweza kutembea na Wema kwanza, baadaye ndio Mwana Dar es Salaam ikaja.
Yaani unataka yaani baba mzazi wewe unataka kufukua makaburi.
Kwa sababu nakumbuka kuna Wema Sepetu aliwahi kuweka wazi kwamba katika wapenzi wake wote ambao amewahi kutembea nao alimsifia Charz Baba.
Mimi hapo
Ilikuwaje mpaka Wema Sepetu nakusifia?
ni yeye ni mapenzi yake. Unajua mimi mtu wa Tanga shida. Kwa sababu hapo tena hapo yani ilikuwa mimi shamalizana na dada, tuko tena. Kila mtu ana maisha yake.
Ndio
Ndio ukatunga Mwana Dar es Salaam.
Nikatoka Mwana Dar es Salaam.
Na wakati huo tayari na tunafahamu
Basi ngoja.
Mama Jackie, nilipotoka kijijini mjini mimi tulipendana na wewe.
Tulipendana na wewe nikikuwa au maishani mwangu sikuelewi.
Uliniahidi nikikwa utanitesa maishani mwangu, mbona leo tutokapo out hivyo.
Kumbe Wema huo ise.
Sio
Umesikia shairi?
Tutokapo out watu wanakujua.
hey, watu wanakujua tukiingia popote salamu.
Sasa ukijaribu kulinganisha sentensi za Charz na huo wimbo, yani haina tofauti.
Ni mle mle, mle mle.
Ni umo umo.
Hivi
Na akawa anajutia kumuoa mwanamke ambaye ni maarufu mjini.
Ni maarufu.
ila ametokana wengi maarufu.
Yani zilishwa hapo vitu vingi sana.
Doti nyingi zilikuwa.
Charz Baba.
Sema Charz una bahati.
Kwa nini?
Wema Sepetu alikuacha au ndio ulimwacha Wema Sepetu?
Mimi na Wema yani si tulipotezana. Sababu mimi na yule dada kiukweli alipata safari ya kwenda kwa dada yake Marekani. Kachanga changa visenti 1000, 2000, bwana safari njema. Baada ya pale ndio ilikuwa safari.
Ndo safari.
Amkutafutana ina maana baada ya kurudi.
Basi.
Charz Baba umekuwa udumu sana kwenye mambo ya mapenzi. Of course unalijua hata hilo. Kuna alikuwa na mke wake.
Alikuwa ni Mlimani City le. Alikuwa ipo pia Alikiba, mastaa wote walikuwa.
Masaa wote walikuwepo pale, masaa wote.
Hiyo ya ngapi sasa unazungumzia? Kwa sababu kuna ile moja ya kanisani na kuna hiyo nyingine ya msikitini. Ipi Sadijaro unaizungumzia?
Tunazungumzia ukumbini ya Mlimani City.
Mimi naongelea Mlimani City, naongelea Mlimani City.
Yeye mwenyewe anajua anazo ngapi.
Naongelea Mlimani City, ashanijua.
Ilikuwaje ile?
Hivi yuko wapi yule sasa hivi?
Niko hapa. Yeye mama yuko China. Yeye mama yuko China anafanya maisha yake. Na mimi maisha yangu.
Basi wewe ndio mkorofi kwenye mambo ya mapenzi.
No, mimi sina bahati. Yaani katika ligi ya mapenzi mimi natolewaga hatua za mtoano
Charz Baba, umefunga ndoa mara ngapi?
mara mbili.
Umefunga moja, umefunga kanisani na ndo na yule mama.
Yeah. Mke wangu kabisa yule mkuria wangu.
Ehe. Na ile ya pili?
Huyu mkuru wako ndio huyo wa Kitunda.
Yes.
Ambaye upo naye mpaka leo.
Yule nafikiri yuko nje ya nchi sasa hivi.
Mama Kasoma, yes.
Ngoja kwanza.
Amesharudi yule.
Kwanza ngoja mimi nataka nijue ulianza kufunga ndoa ipi?
Amerudi. Charz Baba.
Ya kanisani ya msikitini?
Nianza kanisani.
Ulianza kanisani ndo na Mkuria.
Baadaye na mkuria.
Baadaye ukaja upande wa pili.
Eti
Yes.
Upande wa pili ukarudi ukashindwa, ukarudi tena kwa Mkuria.
Sasa upande wa pili huko sio nimeshindwa, huko nimebariki tu.
Na huyo Mkuria kwa pini kweli kweli.
Au umebariki tu.
Pini.
Ni Miss Morogoro yule.
Ah?
Wote unakutana nao kwa ajili ya kazi yako ya kuimba ama mazingira gani ambayo mnakutana?
Pini.
Mazingira tu ambayo tunakutana na watu kama nyinyi mnakutana na wenzenu.
Unajua mimi wewe mwanangu. Siku moja bwana ulikuwa na pisi moja matata.
Kwenye astaghfirullah.
Nikauza Charz Baba, bwana unafanyeje bwana? Mbona mimi sielewi? Mbona mapisi wakali? Ukanijibu jibu moja tu kwamba Djaro nishaimba sana. Ashaimba sana.
Kwa hiyo lazima hizo zije. Anyway, sasa turudi kwenye kazi yako ambayo unaifanya. Ulitoka Twanga Pepeta ukaenda Mashujaa, baadaye ukarudi tena.
Yes.
Na baada ya muda pia Ali Choki naye alikuwa yuko Mwanza, alikuwa anafanya shughuli za muziki. Baadaye alirudi tena Twanga Pepeta na ameondoka. Sasa hivi wewe ni rais wa Twanga Pepeta. Unapitia magumu gani? Na swali langu litakuwa na A na B. Unapitia magumu gani kuwaongoza watu ambao wewe walikupokea awali kabisa wakati unaingia Twanga Pepeta? Mtu kama Saleh Kupaza Mwana Tanga, mtu kama Luiza, watu kama kina Chakashia, Diof, sawa?
Chakashia, Diof.
Nakumbuka Luiza alikuwa na rais wa bendi ya Twanga Pepeta kabla Charz Baba.
Yes, sasa hivi yeye amepewa ukurugenzi.
Sasa hivi
Yeye amepanda sasa hivi Luiza, yes.
Amepanda sasa hivi Charles. Nani huyo Luiza?
Changamoto gani ambayo unapitia nayo? Kwa sababu kumuongoza mtu kama Ali Choki, kumuongoza mtu kama Saleh Kupaza Mwana Tanga, na wewe amekupokea ukiwa kijana mdogo kabisa, ni changamoto gani ambazo unapitia? Na hizo hizo changamoto ndizo zimechangia Ali Choki aondoke tena kwenye bendi sasa hivi?
Hapana. Hapana. Kwanza bana, uongozi mtu anazaliwa nao. Huwezi tu kuwa kiongozi tu. Uongozi ni karama fulani mtu anakuwa nayo. Ni kama umezaliwa kuwa kiongozi, kuwa kiongozi tu.
Okay.
Mimi nafikiri nimezaliwa kiongozi kwa sababu katika bendi zangu zote zilizopita mimi nilikuwa ni kiongozi. Zote bendi zilizopita mimi ni kiongozi. Changamoto zipo kwa sababu unajua mtu anaona huyu dogo hivi na hivi na hivi. Ila mimi nafikiri silaha yangu ni kuwa mkweli na yaani kuishi nao vizuri. Mimi situmii uongozi wangu kama fimbo.
Fimbo. Okay.
Naongea nao vizuri. Nitaambia mtu mara ya kwanza, nitamuonya kama mkubwa. Naongea kama kiongozi wako, lakini nakuheshimu kwa sababu ni kaka yangu. Naomba tuendelee katika taratibu ya huu.
Mstari ambao umenyoka, yes.
Ukiwa tofauti nitakuadhibu. Lakini kama na ukitumia ukubwa wako ukasema kiongozi, mdogo wangu kiongozi amesema, tutaenda sawa.
Sababu za Ali kuondoka Twanga Pepeta zinahusianisha na uongozi wako wewe naye?
Choki hapana.
Hazihusiani.
Hazihusiani, ila zimetengenezwa kama mimi ndio nimekuwa sosi ya Choki kuondoka.
Okay.
Kumbe sivyo hivyo. Hata kama atakuwa amepata kazi za nje, nje na utaratibu wa kazi yetu wa bendi yetu, wanamtetea kumwambia brother, nenda.
Nenda. Hapo hapo kuna kitu kingine nataka niongoze. Mimi unajua ni shabiki yenu sana, na kila Ijumaa sikosi pale ambapo huwa mnapiga maeneo ya Sinza pale.
Yes, Andrews.
Kile kiwanja kile. Ile inakuwaje? Kwa sababu mkiwa mnafanya pale, watu ambao mnatunzwa yani ni Charz Baba kidogo Diof, Charz Baba Diof. Wale wengine wanaipokeaje? Unajua katika hali ya kibinadamu sisi hapa kipindi tunafanya watu wanne, lakini ikionekana anakuja mtu anamtunza Djaro peke yake, Djaro Djaro, unawezaje kuhandle hiyo hali?
Na ihendo, unajua kutunza unatakiwa utengeneze mwimbaji.
Aje sasa?
Kwanza unatakiwa ujue katika hali nzuri, yani kujipa value yako, yani kwamba uonekana kwa yani mtanashati nadhifu.
Okay.
Cha kwanza lazima mtu atakuja kutunza kutokana na wewe ulivyo, lakini pia yule mtu unabidi umtengeneze kwa message.
Aje kutunza.
Kwa message, sio kumuita tu Papa Djaro.
Papa Djaro.
Hapana.
Papa Rehema nangu.
Tengeneze.
Mama, mama.
Rehema.
amekuwa papa tena yule mwanangu.
Mimi na kawaida ya kulia kwenye voko. Utanihurumia tu, utanileta Ni kweli mimi na mabaya yangu mwenzenu, na hakika nimeumbwa na kosea kama binadamu wengine.
Utakuja tu.
Wananisemaga natembea na magari ya wadada, nataka kila mwanamke awe wangu, ndo anavyoniponda mtaani. Lakini sijakutuma ukamwambie Djaro Arungu baba ana danga danga.
Hapo lazima niende kamtunze.
Yani mentality yangu mimi nakuwa na misiba kwenye voko.
Lazima nitaenda tu kumtunza.
Charz Baba, ulitoka Twanga Pepeta ukaenda Mashujaa, wakati ile Mashujaa iko ya moto sana na kulikuwa na rapa moja pale. Mimi huwa napenda sana wa marapa kwenye jina limenitoka kidogo.
Sauti ya Radi.
Yupo
Ferguson.
Wivu sina ila roho inauma mama.
acha huyo, kuna mwingine alikuwepo pale wa Mashujaa.
Huyo alikuwa rapa matata Mashujaa.
Ferguson.
Nilikuwa na Ferguson.
Ferguson. Alikuwa na Ferguson, alikuwa na
Faga
Ambaye sasa hivi
Ferguson.
alitoka Twanga Pepeta.
yuko Twanga Pepeta, amerudi tena, yes.
Amerudi tena Twanga Pepeta.
Ila Faga alikuwa Twanga Pepeta kipindi hicho.
Nilimrudisha kijana.
Akaenda Mashujaa.
Nilimchukua mimi.
Usajili mpya ule ulikuwa wakati wakaenda Mashujaa.
Niliwachukua mimi. Nilimchukua Faga, Aliakida, MCD.
Ila Charles Baba, ukweli ni kwamba kipindi sasa mnaenda Mashujaa, rapa Matata alikuwa ni huyu ambao no, hakuwa Mashujaa.
Nataka sasa ngoja kwanza nataka anijibu. Ferguson.
Ferguson.
Ferguson Sauti ya Radi.
Sauti ya Radi ilikuwa rapa Matata kwenye ile bendi ya
Ambaye alitoka bendi ya Diamond Music Band ambao walifanya ule wimbo wao wa mapenzi kitu
Dar es Salaam Diamond Music ya
Kitu gani?
gani?
wivu sina ile mnene na munene.
Yes.
Ulivyoenda Mashujaa wakati ule.
Lakini pia alikuwa Sauti Mirinda.
Kulikuwa na marapa wanne pale. Mirinda Nyeusi, Sauti ya Radi, kama Simba, Ferguson.
Na Ferguson.
Kama Simba nasikia alifariki bwana.
Yes.
Na wakati ule mlikuwa na wakati gani wakati ule ulivyoenda Mashujaa na ushindani ulikuwepo kutoka kwenu, kutoka kwa The African Stars na Mashujaa Band?
Pole.
Mimi nilikwenda kutengeneza tuzo tena kule. Mimi nilivyosajiliwa mimi nikapendekeza kuna watu nahitaji kufanya nao kazi. Kutokana na mfumo wangu mimi ninavyochezesha, mimi napendaga ile tunashambulia sana kutokea.
Kutokea pembeni.
Toka pembeni.
Kwa hiyo niliwapa mapendekezo yangu, kwa hiyo nikasema namtaka hapa Aliakida, MCD, Ferguson, Meneja Martin, nikavuta na Lilian Internet.
Tetanus ya Geneva.
Okay.
Palikuwa pana vita sababu najua ile bendi ilikuwa na Wakongo wengi sana. Watanzania walikuwa kama si watatu, kulikuwa na kuna Jado, Seleka Dance na madansa wale na Baba Isaya mpiga rhythm. Lakini wote walikuwa Wakongo.
Wakongomani, yes.
Sasa wewe Mkongo ulivyokuwa mbishi, unaambia jamani tumeletea chuma hiki.
Wanakusikia muda huu.
Lazima naongea ukweli, nikaona tunga ingekuwa hasa Mkongo akasema kwanza ujio wangu walikataa.
Okay.
Walikataa. Kwa hiyo wenye bendi wakasema no.
Na ndio maana rais wa bendi hiyo alitoka. Au ulimkuta rais?
Nilimkuta kiongozi. Yuko pale rais. Baada ya kuingia mimi kurekodi nyimbo mbili, tulirekodi Ungenieleza.
Okay. Akasema.
Ungenieleza no, zikapigwa kura.
Na risasi kidole.
Zilipigwa kura pale.
Okay.
Wakasema tunataka tuboreshe uongozi. Kwa hiyo walikuja management yote wakasema na wanamuziki wote naomba tupige kura. Wanataka urais wa bendi nani nani? Tukachukua pale fomu. Mimi nikachukua fomu, Sauti Adi alichukua fomu, Jado alichukua fomu, na yule aliyekuwa rais mara kwanza Jado anaitwa Kajo na akachukua fomu. Yakapendekezwa majina pale akapelekwa. Kura za wazi. Jamani, chukueni karatasi, andikeni rais mnayemtaka hapa, wekeni katika kuona muziki.
Hapo lazima itakuwa ushinde kwa sababu kipindi unajua kipindi ametoka Twanga Pepeta ni moto kuliko.
Na
I don't know.
Lakini watu wanazungumza hivyo kwamba Charles Baba amesababisha Mashujaa Band imekufa.
Na Mungu anisamehe. Mimi bendi nilikuja kuiacha kutokana, mimi niliacha bendi, sio nimeiua bendi. Kwa sababu toka nilivyokuja kusema kwamba sitofanya kazi na bendi ni kwa sababu ya malimbikizo ya mshahara wangu.
Okay.
Yalikuja malimbikizo makubwa kwa sababu nilikuwa nalipwa hela nyingi sana. Kwa hiyo ilikuja malimbikizo pap, nilikuwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Sasa nikawa nasema mabosi kwa walikuwa wanatoa mzigo, lakini kuna kama kuna tundu limetoboka kwa sababu linavujisha.
Unapitia sehemu.
Zinapitia sehemu, watu kati sasa sielewi, lakini ukiongea na mama Sakina huko Papa Maisha akamwambia bana, mbona sisi tumetoa mzigo huu hapa?
Watu kati.
Uone.
Kwa mimi na niliongea katika interview zangu zote kwamba mimi sitofanya kazi kama sitokuwa nalipwa
Mshahara.
Mshahara.
Ilikuwa miezi karibia miezi 7.
Charles Baba,
Na Charles Baba ulipitia wakati gani mgumu kipindi hicho? Kwa sababu ilifikia hatua sasa hauwezi ukatoka Mashujaa Band kwa sababu mkataba wako uruhusu utoke, usubiri mpaka mkataba uishe. Je, ulivumilia mpaka mkataba uliisha? Ulifanya namna gani mpaka mkataba ukauvunja?
Mimi baada ya kusema, kwa sababu ni kwa makosa sio ya kwangu. Makosa yalikuwa upande wa management. Ukiangalia karatasi kweli zinadai. Kwa mimi nilikuwa mpaka pale nilivyosema vile, sikuweza kutishiwa na mtu yoyote kwa sababu mimi akili yangu mimi nilipumzika kwa muda fulani wakati na rekodi kazi zangu binafsi, alafu baada ya pale nikaenda Mapacha, nilikuwa na msupport Jose.
Kwa hiyo kusubiri mkataba uishe. Okay.
Jose Mara, mtoto wa Kimara.
Nilifanya na Jose karibia si mwaka na
Mashujaa kumaindi chochote?
hakukuwa na shida yoyote. Shida
Ile gari ambayo Mashujaa walikupa Papa Maisha ulirudisha? Kwa sababu kipindi unaenda Mashujaa Music Band ulipewa gari, ulipewa usafiri pia.
hapana, gari Nilipewa usafiri lakini katika mkataba wangu makubaliano.
Ya usajili ule.
Haukurudisha pia.
Si ndio maana aliitwa Torres Djaro, eh?
Usajili kisha.
Usajili wake ulikuwa ni mkubwa.
Kwamba kulikuwa kuna mzigo
Nikaa najua zile rudisha pikipiki rudisha.
Hapana, hapana.
hapana, mimi naondokaga na dokoma.
Emi, umekuwa kimya sana kwa Charles Baba.
Mi natamani kujua hapa. Yeah, nilikuwa nasikilizia kwamba hizi stories za mashujaa za hapa na pale mpaka kuhamia hapa alipo sasa hivi. Unauonaje mziki wa dance ukilinganisha na zamani kwa sasa? Mziki wa dance unauonaje ukilinganisha na kipindi cha nyuma?
Ulifanya album ambayo ilikuwa ya moto sana, Risasi Kidole, ambayo hiyo rekodi ndio ilibeba jina la album. Na kama nakumbuka vizuri, utaniweka sawa, Twanga Pepeta nao wakafanya Shamba la Twanga ambayo walikuwa wanaelezea namna ambavyo wasanii wao wanachukuliwa, yes.
Wanaingia na kuondoka.
Na walifanya album kabisa ya Shamba la Twanga ambayo ilikuwa ya moto sana sokoni. Mliwezaje sasa, kwa sababu unajua Twanga Pepeta ile inaaminika kwamba ni bendi ambayo ina mashabiki wengi na umefanya hiyo albamu yao ya Shamba la Twanga, ninyi huku mna Risasi Kidole, na Risasi Kidole ikaonekana kama labda ni unawapiga kule, vitu kama hivyo. Ilikuwaje mzee wakati huo?
Mimi ndio maana nasema kwamba mimi nasoma alama za nyakati. Mimi nakaa na watu sana maskani kutafuta visa hivi story. Kwa hiyo pia naangalia, ndo kama vile ilikuwa nilivyopiga FM Mwana Dar es Salaam, nikasema nilipotoka hapa hii ni timu kubwa, nitazungumzwaje?
Mkaja na Risasi Kidole.
Tena kuzungumziwa.
Kidole, kwa sababu unajua
Na wale huwa wakaja na shamba.
Shamba la Twanga.
kipindi kile mamangu alisema, mnakaa waandishi wa habari wote, magazeti yote, maandika Charz Baba, Charz Baba ni mtu gani? Huyu mdogo sana, kuna watu wamefanya kazi kubwa. Kipindi kile mama yetu sijui mama Kikubeti. Huyu kama ujenzi wa nyumba ni paka huyu fundi wa rangi tu. Watu washajenga anakuja kupaka rangi kama mjengo la mani shaka vile.
Chazi, pale mlivyopiga vikaratasi vya kura wakati huko Mashujaa vilivyopigwa kura, nani sasa akaja kuwa rais?
Walichagua wazee.
Si Charles mwenyewe.
Yeye ndo alikuwa rais wa Twanga, wa
Walichagua wewe ndio ukaja kuwa rais.
Katika wanamuziki walikuwa 35, mimi nikapata kura 29.
Mashujaa Music Band.
Kwa kura moja tu.
Ulipuliza kidogo.
No, ni sita.
I
Charles Baba
29.
mean
ulipuliza kidogo.
Hapana.
Wanadai unapulizaga lakini.
Sinaga. Wanamuziki kwa 35, mimi nikapata kura 29 pale. Zingine walijipigia wenyewe wale kule na
Charles Baba wanasema kufa kwa Mashujaa Band, Mashujaa Music Band umehusika.
Siku yes.
Interview ya mwisho ulikuja ni kwa redio nyingine, tulipata baada ya kutazama video, kusikiza nyimbo, nyimbo kali sana ambazo umeimba wewe kama wewe.
Guta ile. Yeah.
Na hizo nyimbo ziko kisasa zaidi, sio za bendi kama hizo ambazo anaimba Christian Bella na wengine.
Yes. Yes, sio za bendi. Yes, yes.
Yes.
Lakini kwa nini hujai kurelease zile ngoma?
Uko sawa. Kwa sawa, lakini ni kitu ambacho kipo ndani ya box. Nimepata management ambayo itakuwa inasimama na kazi zangu. Ni mtu ambaye pia ana redio yake na TV yake. Inshallah siwezi kumtaja hapa, lakini nafikiri itakuwa wakati sahihi wa kuachia. Nilikuwa napata kigugumizi au upofu kutoa zile kazi. Pengine pia kukosa.
Au kuna baadhi ya media kuna beef nao kwamba ngoma za Charles Baba zisicheze.
No, sikuwa na no. Nilikuwa naona kwamba hazitopata kipaumbele sana, labda zitakuwa na tula, lakini nataka mtu ambaye atazikazia. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atakapo, kwa sababu wimbo hauozi unajua Wimbo hauozi, kwa hiyo unapohifadhi unakaa.
Okay.
Kwa hiyo inshallah zile kazi ulizisikia na bado zipo nyingi zaidi.
Okay.
Hata hii nimetoa hii nakwambia PC yangu katika pita za dunia kabla ya wewe mpenzi wangu, nilishakuwa na mapenzi ambayo hayako yaliutesa moyo wangu kabla we kufuta chozi langu. Iko hivyo. Ni furaha iliyoje mimi kuwa na wewe, sina budi nikupende baby. Mtoto yani
Muda wetu umekwisha Charles Baba, tuko na dakika chache tu.
Charles Baba, tunakushukuru sana kwa kweli. Yeah.
jamani mimi naimba.
Labda mwisho kabisa unapenda dada wako unapatikana vipi na vitu kama hivyo kwa fans wako wote.
Kawaida kipindi hiki kwa sababu tuko katika mfungo wa Ramadhani na Kwaresma, tumepunguza kidogo show. Tuko na show tatu tu. Lakini tuko Alhamis tuko ndani ya Small Planet Sinza pale.
Okay.
No, Tabata, sorry, Tabata.
Tabata.
Lakini Ijumaa tuko Sinza Andrews Lounge, Jumapili tuko TC Gomena Lounge. Charz Baba Kingunge, jamani, akaunti yangu ya Instagram wameihack, Waarabu wameiba, kwa hiyo naanza upya.
Pole. Pole sana.
Mtanifollow kule katika Charz Baba namba 4 pale.
Okay.
Ni follow Instagram, lakini pia na TikTok pia.
Karibu sana Bongo FM, Papaso ni kipindi chako.
Naona baadhi ya jumbe nyingi watu wanasema kwamba mziki wa zamani wanauita bado mziki wa zamani, lakini pia mziki wa dance bado unafanya vizuri sana ukizingatia Twanga Pepeta bado ni namba moja.
Kabisa kabisa.
Band moja ambayo ni kubwa sana.
Lala.
Katika jumbe nyingi huku watu wanasifia Twanga Pepeta, lakini pia wanasema Charz Baba mbona kama hazeeki hivi, sauti yake bado haionekani
Amesema alishakwambia hataki uzee.
Hataki uzee.
imepwaya imepwaya pwaya.
Hataki, ameukataa uzee.
Sisi tunakushukuru sana Charz Baba.
Simalizi kidogo.
Tuna sekunde kadhaa kidogo tu.
Ni furaha iliyoje mimi kuwa na wewe, sina budi nikupende wewe na kukuheshimu pia. Mtoto mwenye baya kike mzuri kama Irene Uwoya, haiba ya kike mzuri Elizabeth Michael, Kidoti Jokate Mwegelo. Yani hiyo kitu inakuja inaitwa inakuja.
Hapo wewe umemsahau. Mbona wewe hujamtaja?
Pisi yangu.
Asante sana.
Haki Mungu ni mzuri dada yangu Wema Sepetu.
Wema yupo?
Yeah. Lazima pisi yangu.
Idhaa ya Kiswahili ya NHK World Japan inatangazia taarifa ya habari na vipindi kwa muda wa dakika 20 mara 4 kwa siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Tunatangaza vipindi kwa dakika 20 siku za Jumamosi.
Hata waliokutangulia kuna wakongwe akina Muumini Mwinjuma Alichoki.
Asa si zama zao.
Yani kwa kuangalia tu.
Rais Samia jamani, nchi lakini imejengwa na misingi nyuma
Sawa, una role model wako ambayo wewe unamuona ni mtu ambaye alikuinspire sana kwenye muziki wa dance?
kuingia. Mimi wakati nasoma, mimi nimeanza kuimba niko primary.
Hata kuimbaje?
Mi bendi ya kwanza kuimba 98.
Kwa mdogo. Primary hapo.
Mdogo 98.
Ndio maana uliniambia umeimba sana.
Mpaka namaliza primary mimi. Nimeimba sana.
Ngoja utoke na mapisi wakali sasa.
Na kitu gani kingine ambacho wewe uko tofauti na wasanii wengine wa muziki wa dance? Kwa maana hata washikaji zako, wachezaji mpira, wasanii wa Bongo Flava kina Alikiba, watangazaji, yani ni tofauti ukilinganisha na wasanii wengine wa dance ambao wao wana eneo lao fulani, yani kuna chumba chao fulani wamejifungia. Kwa nini wewe unatoka sana na
Mimi ndugu yako nilivyo, ndugu yenu mimi. Kwanza na ukataa uzee, sitaki kabisa.
Ah, okay.
Mimi napenda usasa sana.
Ndio.
Kwa mimi watakapokaa wenzangu wa kizazi kipya, mimi ndo watakapokaa.
Okay.
Miche yangu ninapokunywa mimi nakunywa Masaki.
Huko huko tunawafuata.
Mimi nakunywa huko Paparoti.
Ulipo nipo.
Huko huko.
Mimi nakunywa chai huko. Mimi kwa sababu mimi pombe jamani, mimi pombe nimesema bye.
Basi.
Ah, umeacha.
Umeacha.
Nakunywa sana mimi chai, kahawa zangu, makapchino, manini, mamokchino huko.
Umeacha lini? Charz Baba, mwezi mtukufu, pombe umeacha lini?
Mawaiti. Sasa nakwenda mwaka dijari.
Hongera sana.
Hongera. Unakaa Bagamoyo. Mara mwisho naambia unakaa Bagamoyo.
Bunju.
Bunju. Sasa Bunju mpaka Masaki utakunywa chai ndugu yangu.
Of course nina gari na usafiri na taratibu ambazo sijajiwekea toka, kwa sababu mimi sipendi kwamba nafanya kazi zangu Kinondoni basi lazima tu niwe Kinondoni pale au hivi. Hapana, mimi napenda kujichanganya. Alafu mimi ni mtu wa watu. Mimi najipendekeza.
Ah.
Napenda kujipendekeza. Bora niwe na mtaji wa watu kuliko kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi ninapokwenda ukani huko Masaki, Mikocheni, Mbezi ndio ninapotembea.
Kwa hiyo huko ndo mnakutana sasa.
Napenda vitu vizuri. Kama jana nilikuwa sehemu huko, mtu wa kawaida hawezi kwenda. Yaani huwezi kwenda. Kuna hekalu nilikuwa huko jana, kwa hiyo nakaa na watu ambao watanipa kitu cha maendeleo kwamba kaka uko hapa, asome ganda hapa, hebu tusogee hapa.
Kuna vile najifunza kutoka kwake.
Kwa hiyo tofauti yangu na wanamuziki wenzangu ni kujichanganya.
Charz Baba. Ni tofauti Charz Baba.
Yes.
Msanii gani ambaye huyo huyo awe wa zamani awe wa sasa hivi, ukiwekewa naye hapo unasema yes, tunatoa kitu kimoja matata sana na kitabaki katika historia?
Wa zamani kabisa.
Hata zamani hata wa sasa, pamoja na kwamba zamani hata sasa kuna mtu ambaye ukikaa naye hapa mnafanya kitu kikubwa sana.
Mimi namtaka sana Bella mshikaji wangu. Mimi
Bella Christian,
Christian Bella.
namtaka sana Bella.
Christian Bella.
Watu washalia sana mpaka interview zake anaongea. Yaani watasema wewe na yule. Yaani tufanye hiki.
Kitu kimoja.
Yaani nataka Bella alie na mimi nilie sana.
Na kuna process zozote ushaanza kuzifanya labda?
Na nishonge na kuna kazi yangu moja iko studio inaitwa Pisi Yangu. Nataka Bella akipata nafasi akatie vocal pale. Nimeimba sana.
Ah, itakuwa bonge la chuma hilo.
Umelia sana.
Nimeimba sana inaitwa Pisi Yangu. Katika historia yangu mimi ya muziki, siye kumwimbia mwanamke nampenda. Mimi nishazoea tu kuteswa na teseka, lakini huyu nampenda Pisi Yangu.
Unampenda kweli?
Yaani hiyo nyimbo sasa inahusiana sana napenda. Lakini siye kutungaga wimbo hivyo.
Pisi yangu.
Kwa hiyo upo pazuri sasa hivi.
Mara ya kwanza Natunga wimbo wa kumpenda. Lakini nishazoea mimi kutunga mambo ya dunia tu.
Charles Baba, umewahi kunisikiliza nyimbo zako tofauti na za bendi, yani nyimbo ambazo
Unateswa tu na mapenzi.
Kazi nzuri, tuangalie, unajua tuzo hizi nazo. Baba mzazi unajua eh? Lazima upate tuzo, kuna sababu.
Ni kweli.
Lazima uende na wakati kwamba watu wakitaka hiki hebu wafanyie. Mimi sasa hivi nabuni vitu vingi sana. Sasa mimi DJ Rungu utanipigia kura nikikwambia mambo ya kujisahau leo. Na wimbo wangu sasa hivi unaitwa Pombe. Yaani nikikuimbia utanipigia kura. Kwa hiyo ni mambo ya kujisahau.
Na ile ni mambo ya kujisahau, ni mambo ya kujisahau,
Ni mambo ya nimeondoka basi jalipa bili. Yaani hivyo ni vitu ambavyo nilituma bila ya kutolea, alikuwa wangu nikamtongoza tena.
ni mambo ya kujisahau, ni mambo ya kujisahau, ni
Nimepapasa kumbe shemeji yangu. Yaani vitu hivyo vipo
mambo ya
Ni mambo ya kujisahau
tu.
kujisahau.
inatokea tu.
Kumbe bonge la wimbo, sijui kama DJ 60 White angekuwa nayo angetumaliza nayo, lakini ipo kwenye system hapo.
Iko hivyo. Huu kashafuata rap.
Sawa.
Ni mambo ya kujisahau
Kuna wasanii ambao umeshafanya nao kazi unawakubali kinoma noma, yani wewe ukimwona kabisa labda ukiwekewa mbele hapo unasema yes, huyu ni zaidi ya kwangu.
kidogo tu.
Mama Samia. Tunakukubali, tunakupigania mama, tunakukubali. Kazi iendelee pamoja na mama, kazi iendelee na Chifu Hangaya. Mioyo ya Watanzania tumejawa na imani, tumejawa na nuru na kesho iliyo bora.
Asante,
Ya. Mama Samia, wasanii twende na mama, wana michezo na mama. Lazima tujue, lazima tujue rais wetu Samia, lazima tujue ameupiga mwingi Tanzania.
asante sana, asante sana. Mtunzi alikuwa ni nani wimbo?
Yeah.
Tulitunga wote.
Ah, okay.
Yeah.
Tunatakiwa tuwe tunapika kijanja kutumia nishati safi, jiko la umeme pamoja na gesi, kuondokana na zile mambo za moshi, kuni, mkaa
Ndio. Ndio.
Uchafuzi wa mazingira.
kuchafuka na nini. Wewe kwa upande wako unatumiaje nishati safi kwenye masuala mzima ya mapishi?
Mimi kwangu natumia jiko la umeme na gesi nyumbani
Good.
Kwani sasa hivi uko na mke?
kwangu.
Safi.
Mimi na mke.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo unapendelea zaidi kupika ukiwa home na faida zake ni zipi ambazo unazipata ukitumia jiko la gesi na umeme?
Mimi kwanza pia vyombo vinakuwa safi, jikoni hapachafuki mamoshi. Sufuria kikalio kile hakiwi kama kichwa.
Kweli unapika.
Lakini napenda sana seafood, kuku wa kienyeji kwa sababu
Eh, eh,
Okay.
nawafuga.
eh.
Nimetoka katika nyama nyekundu misipo.
Unafuga kabisa? Safi sana. Na unazungumziaje miaka 3 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Mkubwa, hatua zake tatu hizi za kibabe unazizungumziaje wewe kama msanii na kwenye tasnia ya muziki wa dance na tasnia ya sanaa kwa ujumla?
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mama ameupiga mwingi.
Okay.
Mama ameupiga mwingi na anaendelea kupiga mwingi.
Ndio.
Anafanya kwa vitendo, si maneno.
Haongei hongei, anafanya kazi.
Chifu Hangaya anatenda kwa vitendo. Mimi nampenda rais wangu. Naona nia yake kwa nchi yetu. Mama anachokitafuta ni kuhakiki sisi watoto wake tunakula keki ya nchi yetu tukiwa salama na upendo.
Na kuna wimbo mlimwimbia mama kutoka Twanga Pepeta. Unaikumbuka? Iko chini yako.
Kijana wangu, yes.
Beef yako na Dichokora iliishia wapi? Ile ya kuchukuliana, of course kuna kipindi unatoka na mpenzi wa Red Chokora.
Sio kweli.
Binti fulani ambaye alikuwa kwenye bendi ya Mapacha Watatu, kuna binti alikuwa anaimba pale, alikuwa ni mke wake, alikuwa anaishi na Red Chokora. Alafu Charles Baba akatoka na yule mwanamke. Ikawa ni beef moja kubwa sana.
Inasemekana lakini si ndio au kulikuwa na uthibitisho?
Charles Baba si yupo hapa, sio kwamba inasemekana, ukweli ndio huo. Sasa nataka tu nijue kwamba beef yake na Red Chokora iliishia wapi.
Kwanza picha linaanza, sikuwahi kuwa na bifu na Chokora. Na siwezi kuwa na bifu na mwanamuziki mwenzangu hata siku moja. Na Mwenyezi Mungu anisamehe.
Oh.
Kwa hiyo yeye alikuwa na beef na yeye, lakini wewe hakuwa na beef naye.
Sio ilikuwa inatengenezwa iwe hivyo, sio hivyo. Story ya binti kutoka naye, mimi sikutoka naye. Yule binti kabla hajakwenda Mapacha alianza Mashujaa.
Okay.
Kwa wasiojua, mimi sana wewe nataka ujue kinachoendelea.
Yeah, okay. Labda
Yule binti alikuwa anacheza ngoma za asili. Kundi linaitwa Jaguar Music. Mimi ndio niliona kipaji cha yule binti, nikamwambia why ucheze ngoma?
Wakati Mashujaa tumeanza kupiga, tumepata tenda kupiga kila Jumamosi Leaders mchana.
Hapo nimekuelewa.
Nikawa namvuta yule binti aje aimbe. Na mimi nimeweza kuimba naye, nilikuwa naimba na tena nilikuwa naimba naye wimbo wa vie wetu legendary mzee King Kiki. Nipo njiani tayari mitego, ingia barabarani imbae, fungua njia. Chokora hamjui wala Jose hamjui.
Kumbe Chokora ndiye alimnyang'anya Charz Baba mwanamke wake.
Na hakuwahi kuwa na mahusiano na mimi. Kwa sababu napiga hapana.
Ulitoka naye tu ukachana naye.
Yaani hatukuwa hivyo.
Charz Baba kwenye Papaso na nyoka tu. Wewe kuwa tu free.
Nasemaje? Sasa siwezi kuongea uongo kipindi cha mwezi mtukufu kama huu
Wa Ramadhani na Kwaresma.
Na Kwaresma.
Anyways, Charz Baba umesanuka na unapika kijanja.
wa mwisho.
Unajua sasa hivi tuna
Gani
Namjua.
Enoki anaipenda sana penzi sigara kali, lakini tukumbushe tu tuko na Charz Baba hapa, na wakati huu tunaendelea kukumbusha tu kwamba katika zile hatua za bi mkubwa tunaendelea kukukumbusha kusanuka kuhusu nishati safi ya kutumia isiyokuwa na athari katika mazingira.
yes
Tumia nishati safi kutunza mazingira. Tunakwambia upike nini?
Kijanja.
Upike kijanja, au sio?
Yeah.
Lakini pamoja na hayo pia mpango wa pesa upo, na hapo baadaye basi tunakwenda kuambia nani nani alibahatika katika miongoni mwao, na tunakwambia tu katika kuelekea msimu huu wa sikukuu kupanga ni nini? Ni kuchagua.
kuchagua
Mimi jana nilisema hapa mapendekezo yangu, natafuta mtu akuja kunipikia alafu nakaa kwenye jakuzi huku na kunywa juisi ya tende. Sasa namna gani ambavyo unaweza ukafanikiwa ni kushiriki tu kwenda kwenye simu yako kalipe bili. Tunakwambia kabisa mgodi wa Father House ndani ya Papaso umetema. Nenda kalipe bili kwa sababu kuna shilingi 10,000 kama zote, 50 50 za kumwaga, 100,000 za kutosha zinatolewa katika msimu huu wa sikukuu. Na usiku huu basi kuna watu hapa wataondoka na mihela. Nenda kalipe bili 929296, kumbukumbu namba 333 wa maneno bongo, weka kiasi shilingi 1000, maliza kwa namba yako ya siri kuruhusu mama aweze kwenda. Kama unatumia Airtel, nenda kwenye menu ya malipo, kisha namba 6 lipa bili pale, namba 1 weka namba 41, kiasi ni kile kile shilingi 1000, weka namba ya kumbukumbu 333 wa maneno bongo, ruhusu mama wako aweze kwenda. Baada ya hapo basi utakuwa ni miongoni mwa wale ambao unaweza jua, unaweza kawa kingunge kama Charz Baba.
Haya, tunazidi kusonga mbele zaidi, dakika 12 sasa hivi baada ya saa 2 kamili za usiku. Charz Baba, nilibahatika kufanya interview na mapacha watatu. Namwongelea of course Jose Mara, Kalala Junior na kwa kipindi hicho unajua sasa hivi baki Jose nani?
Kalala Junior na pamoja na Halidi Chokora.
Mtoto wa Kimara amebaki peke yake pale.
Jose Mara.
Amebaki peke yake mtu wa Kimara.
Yes, kwa sababu Kalala Junior wana Tukuyu Sound ambaye alikuwa na Papii Kocha, na Papii Kocha naye ameondoka, kwa hiyo
Ameondoka. Kalala Junior alienda arudi Twanga Pepeta, baadaye akatoka. Alidi Chokora naye ndio hivyo amerudi Twanga Pepeta. Sasa kipindi hicho mapacha watatu, Charz Baba unanisikia?
Nakusikia vizuri sana.
Kwenye interview yao niweke tu wazi, walikulalamikia wewe kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao waliwakwamisha mno ile mapacha wanne ile. Na anasema siku alikuwa na bonge moja la show na alikuwa anajua na kila kitu. Yaani unajua kila kitu, lakini hatimaye hata kutokea. Unaona? Ilikuwaje kuwafanyia vijana wenzako kama hivyo?
Sasa mtu akisema analalamika tu bila kuwa na sababu inakuwa isaidii kitu. Twanga Pepeta,
Lakini hiyo show yao unayozungumzia unaikumbuka? Ambao waliwafanyia unyama?
nakumbuka vizuri sana. Nakumbuka vyema, sijafanya unyama kwa mtu. Mimi niliingia Twanga Pepeta kwa mkataba, makubaliano yangu tofauti na kila mtu anaingia kwa mkataba wake. Taratibu zako Dijaro unazijua, taratibu za mtu anazijua mwenyewe, hivyo sio? Mkataba ni makubaliano ya mimi na boss.
Ndio.
Kwa hiyo vifungu vya sheria zangu mule nazijua mwenyewe na navikubali kwamba nimekubaliana na mkataba huu na usaini. Mimi nitaka kuleta ujana ambao hauna maana kwamba niende tofauti na mkataba, haikutakiwa.
okay.
Na ndio maana hata siku ile, siku ya show nilivyokuja kuonyeshwa, kwa sababu niliambiwa hana shida, tunaweza kusupport ukaenda ukafanya.
Lakini mkataba huu
Lakini mkataba unakumbuka hichi kifungu inakwambia nini? Sasa kwa mtu mwenye akili timamu utafanyaje? Utasema kweli nifanye ushikaji na wewe afu nijifunge pasipo na sababu?
Kwa nini msubiri mpaka siku ya show yao, show ambayo mliarrange kwa muda mrefu? Ndio.
Sikusubiri siku ya show. Sikusubiri siku, yani kwanza nilikuwa niko, unajua mpaka uniform nilikuwa kununua mimi.
Okay. Ya mapacha wanne.
Nafikiri kama hakusema hilo pia atakuwa amenikosea.
Hiyo ya kuzungumza.
Mimi tulichokuwa nachukulia ni kwamba tutafanya show, tutafanya show Jumanne, tutapata hela sababu Jumanne siku ambazo
ushikaji, yani kishikaji.
Wote mnapumzika.
bendi zinapumzika. Ndio ilikuwa target yetu.
Ndio.
Okay.
Umeona? Kilichokuja kuleta tofauti mpaka kwenye mabendi sasa, kama yule mama yetu alivyoasha kuingilia kati.
Baada ya kuona makampuni sabia makubwa yameingiza udhamini, wakasema mbona kama kuna jambo umeona.
Udhamini ha? Watoto inakuwaje tena?
Sasa hii kombe sio
Sasa wangewaacha tu muendelee mapacha wanne.
yani ndio waliokuja kutuharibia ni hao sasa. Lakini ingekuwa bila udhamini wa ile kampuni fulani kubwa ya vinywaji ya kileo ndio ile tatizo.
Kumbe hiyo ndio shida.
Lakini kama tulikuwa tunafanya kwamba Jumanne tuko hapa Charz Baba nini, ilikuwa ina shida. Yaani mama alisema hawa hii show ikianza leo ndio sasa akachukua karatasi.
Ndo akaona sasa arudi kwenye makubaliano, akukumbushe karatasi.
Ikafika mbali.
Kwa hiyo sikuwa na ubaya na mtu, na ndio maana wimbo uliotoka ulivyotoka kuachwa tukatengeneza wimbo wangu mimi.
Charles Baba. Okay.
Ule wimbo nikaja nikaua ambacho ni wewe peke kama dereva anayeongoza gari abiria na mizigo.
Na mapacha wanne.
Yaani ilikuwa ni, lakini niliwaachia.
Mlikuwa na nia mbaya ya kuua hizi bendi.
Hakuwa na nia hiyo. Ilikuwa ni siku ya mapumziko. Yaani hata tulipokwenda kufanya interview ya kwanza katika station fulani, ikawa mapokezi tofauti kabisa. Bwana simu tutakuja. Bwana sikio tukapata udhamini, tukaitwa na ile kampuni, tukaenda kwanza wakatoa hela nyingi pale.
Du.
Mtachukua ina hii ile uniform, yani hata ile ile proposal yenyewe yani haijachukua hata loud.
Au kukimbia na hela za mapacha wanne. Au kukimbia na hela za mapacha wanne wewe.
Hela itoke kwa wote, tuko mabosi.
Sasa mbona walikuwa wanalalamika vile? Tuachane na hilo. Wewe ni rais wa bendi ya tuachane na hilo.
Wote mabosi.
Charz Baba ni rais wa bendi ya Twanga Pepeta.
Ukifanya naye kazi. Saidi Komoren ama Alan Mapigo Shantan ama nani yule alikuwa anafanya kazi bandarini, alikuwa anafanya kazi MJ pale.
MJ.
MJ Records pia walikuwa wanapiga.
Malo Linje.
Kuna mzee Malo Linje.
Malo Linje.
Ni nani ambaye ulikuwa una enjoy zaidi kufanya naye kazi?
Huenda mmoja hapo hujamtaja ambapo mpaka sasa hivi anafanya naye kazi. Huyu nani?
Sasa hivi kuna Erasto, kuna
Erasto Mashine.
Erasto.
Erasto Mashine.
Erasto Mashine.
Ya, Erasto Mashine wakati ana ni Mkongomani, ni Mtanzania, lakini alianza kupiga kinanda bendi ya FM Academia.
Hapana, Mtanzania. Yuko Moloso Sound pia.
Okay.
Mimi bahati nzuri katika waimbaji vijana, mimi nilibahatika kufanya kazi na maproducer wote wakubwa. Mika Mwamba, Bakunde, huyo Alan Mapigo, Malo Linje, Saidi Komorie,
Alan Mapigo, Malo Linje. Oh.
Wote hao.
wote.
Charz Baba alibahatika kufanya okay, malizia kwanza hapo alafu nikuulize swali langu.
Lakini mimi nafikiri ambapo nilipata mafanikio kurekodi vizuri, kazi zangu zikaenda ni kwa Alan Mapigo na
Erasto Mashine.
Erasto Mashine, ni watatu tuseme, na Malon Linje.
Okay. Malo Linje.
Malon Linje nilibahatika password turekodi kwake.
Charz Baba ni wewe.
Niliunguruma pale, nilijaza sauti vizuri sana.
Okay. Sasa nikuulize swali.
Sawa, tutarudi Dijaro, tutarudi kwa ajili, bado tuko na Charz Baba, msikilizaji wa Bongo FM.
Okay, sawa.
Papaso ndo kipindi ambacho kiko hewani. Tumekuwa na wakati mzuri sana hapa, usiondoke, bado hatujamalizana naye, kuna mengi ambayo anapaswa kutujuza. Endelea kusikiliza Bongo FM.
Wako wewe na kamba nusu ya maisha yako kwa kujirusha kwenye makasino kila Jumamosi na Jumapili. Leo yako tena unaanza kuweka beef ana yeye yote ukifikiria chance.
Yo chance.
Nilimba
Sio yako tena, ni ya Saidi Komorie.
Chorus yake ile kuachwa kuachwa. Piga na chorus yake kidogo tu. Kuachwa kuachwa.
kuachwa kuachwa ai, kuachwa ni shughuli pevu, mbaya
Ehe.
Mbaya zaidi kwa yule unayempenda, wewe unapenda nene.
zaidi kwa yule uliyependa, wewe unakonda, yeye ananenepa.
Mimi nimeachwa leo aise.
Mbaya zaidi kwa yule uliyependa, wewe unakonda, yeye ananenepa.
Kwa mawazo.
Kwa mawazo, oh, kwa mawazo.
Ni producer gani ambaye wewe binafsi ulikuwa una
Mwanzo mapacha bwana mapacha wanne.
Mapacha wanne, siongelee mapacha watatu.
Mapacha wanne,
Ile wanne ya Charz Baba mnaye akiwemo ndani.
Charz Baba, Halidi Chokora, Jose Mara mtoto wa Kimara na Kalala Junior.
Jose Mara, Kalala.
Kalala Junior.
Kuna kipindi fulani tulipitiaga mambo mengi, unajua katika haya mahusiano yetu haya.
Mahusiano ya kimapenzi sio?
Tulipitia vitu vingi sana. Hata wimbo kuachwa ulitungwa kwa sababu. Wakati tupo katika mabendi yetu, watatu tulikuwa Twanga Pepeta, mmoja tokea FM. Tuliona kuna kila sababu ya sisi kufanya wimbo wa pamoja kutokana na wadau walikuwa wanasema bana, unajua generation yenu nyinyi mbada kina fulani na fulani ni nyinyi. Tukasema hebu tujaribu kufanya wimbo Wa pamoja.
Okay.
Lakini wimbo ule utokana pia na sababu za nyuma huku, mara Chokola ukaachwa, Kala huko akaachwa, huyu kaachwa hivi.
Hivi kuna hisia ukiachwa na kwenda kufanya nani hit song?
Vitu vinakujaga. Wewe huwezi kulia.
Ai, ukikomaa bwana Charz, wewe saizi
Huyo bingwa wa kulia.
Labda hujaku.
hujakomaa na mapenzi.
Sasa hivi mimi si Concord.
Saizi umeshakuwa Concord. Sasa saizi utalia tena Charz.
Mimi si.
Na maana hata mimi nilishalia wakati huo, lakini saizi ushakomaa.
Kwa hiyo tulitengeneza wimbo baada ya hizo sababu ambazo umeona?
Kwa hiyo
Tukatengeneza wimbo Kuachwa. Tulipokuja kutoa ule wimbo,
Tupigie kwanza verse yako ya kuacha, sehemu yako tu. Unajua wewe
yote ni machungu ya mapenzi kwa sababu ni kwamba unajua nimekulia Twanga. Yaani ukiachilia safari yangu ya muziki ambayo nilianzia huko, mafanikio ya muziki ama kujulikana zaidi nilipata nikiwa Twanga Pepeta. Mara nyingi Twanga Pepeta na wadau wake ambao huwezi kuwatoa hata ufanyeje. Hasa unapokwenda pia unaangalia kila mtu bwana dogo hivi na hivi, unajua hapa ni nyumbani, nini, kaa na mama yetu naye hivyo na hivyo. Kwa hiyo sababu kubwa, nilipata comment nyingi za wadau kwamba utapotea huko na nini na nini. Nikamwambia no jamani, siwezi kupotea, mimi kazi yangu ni sanaa, popote nafanya kazi hata nilipotoka. Lakini nikaona kuna kitu ambacho mtu analilia, anatamani kuna kitu anakikosa. Kwa hiyo na mimi nikaona why, kwa sababu Twanga Pepeta mimi nimefanya kazi nyingi, albamu nyingi nimefanya pale. Nikasema ebu naweza nikaenda kuendeleza pale nilipoishia.
Baada ya Twanga Pepeta unataraji kwenda bendi gani sasa hivi?
No. Baada ya hapo target zangu ni kuwa na bendi yangu baadaye na kuzalisha vipaji, sababu kama mimi hata mama yangu Asha Baraka anajua kwamba mimi nina vyombo vyangu full set.
Okay. Okay, hongera sana, hongera sana.
Mama anajua. Yaani mama yangu, bosi wangu Asha Baraka anajua kwamba na sound yangu na vyombo vyangu.
Baada ya hapo na nataka kutengeneza maisha yako.
Mlikuwa
Baadaye Mungu akijalia insha Allah nitaaga vizuri, nitaaga.
Mapacha watatu mlikuwa ni mtu akawa nyinyi kama company ama ilikuwaje?
Mapacha watatu ilitokana na bibi kutoka. Ilikuwa mapacha wanne.
Ilikuwa mapacha. Wewe ndio ulitoka Ilikuwa mapacha wanne.
Yaani kuachwa ilikuwa mapacha wanne.
Utatupigia verse yako hapo kidogo. Ngoja kwanza umjibu.
Kwa hiyo baada ya mimi kutoka ndo kabaki mapacha watatu.
Mapacha watatu. Kwa nini ulitoka?
Kutokana na taratibu zangu za kikazi ambazo mimi nilivyoingia Twanga nilikuwa na mkataba.
Okay.
Lakini unajua ile tunapokaa tunashauriana kwamba tunaweza tukapata show, tukaanzisha bendi hapa ya kupiga siku ya Jumanne, lakini kipengele kile katika mkataba mimi kinanifunga.
Kinakufunga kidogo.
Kwa hiyo nilipokuja kurudi katika karatasi zangu hii njia hii ya jana.
Tafungwa.
Wazo la mapacha wanne ilianzaje? Mlikuwa ni vijana ambao wanafanya vizuri sana. Of course Charz Baba, alafu GSMR.
Halidi Chokola.
Serikali ama kampeni mbalimbali zilikuwa zinatumika sana muziki wa dance.
Yes.
Vipi kwa sasa hivi hilo hatulioni? Unafikiri tatizo ni nini?
Sisi binafsi tunapataga sana mialiko. Binafsi kwa Twanga tunapata mialiko, lakini kwa hivi karibuni unajua sasa hivi taratibu ilivyo sasa hivi, utaratibu wa maisha ulivyo sasa hivi, lazima mimi nikija hapa nimevutwa mkono, sio nipigie simu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kuvutana.
Mbona umecheka?
Hasa kuna watu ambao wana yale maslahi yao wanafanya, lakini sisi insha Allah tuna maendeleo mazuri sana.
Charz.
Itakapotokea hizo nani basi.
Sasa hivi kuona Tambala leo tuko hapa imekuwa ni nadra sana, tofauti na miaka ya nyuma.
Yeah.
Ilikuwa kuanzia Jumanne. Yaani utachagua kiwanja, kama utaenda kiwanja cha nyumbani Mango Garden, kama utaenda Msasani, kama utaenda Makumbusho,
Yes.
Ni wewe tu.
kama utaenda huko Konga wapi, yani ni wewe. Nini shida mpaka sasa yani tunakuwa tu mnapiga Jumamosi na Jumapili, vitu kama hivyo.
Napiga tu Jumamosi na amini Ijumaa na Jumapili.
Au Chang'ombe hapo TCC.
La. Twanga Pepeta, yani Mungu nasemaga sura anatubariki sana kutokana pia na ni bendi ambayo ina upendo sana. Tumekaa kama familia, tuna albamu nyingi, mastaa wengi, watu wa vipaji vya ajabu sana, majinius wote wako Twanga. Sisi tunaanza Jumanne mama mpaka Jumapili, na Jumatatu hizo tunazikataa wenyewe.
Na sasa hivi mnaanza kuanzia Jumanne. Kiwanja cha nyumbani ni wapi?
Sisi kiwanja cha nyumbani ni Gwambina, Sinza.
Zamani TTC.
Tunaanza si Masai Club Jumanne, Jumatano tunapiga Kisuma 5G, Alhamis ilikuwa Kitambaa Cheupe, sasa hivi tuko Small Planet. Sawa? Ijumaa Andrews.
Andres pale.
Sawa mama.
Ndio.
Jumamosi The Wallace, zamani 44. Jumapili Gwambina.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Sisi
Na swali kidogo. Zamani ushindani ulikuwa mkubwa sana. Ukiangalia Twanga Pepeta wanatoa hits, Extra Bongo wanatoa hits, FM Academia wanatoa hits.
FM Academia.
African Revolution, Tamtam wanatoa hits, Mchinga Sound. Yani kulikuwa unapata bendi tano ambazo zote zina watu, akina Badi Bakule.
Competition
Yes, yani competition ilikuwa kubwa sana. Kwa sasa naona tu Tukuyu Sound, Twanga Pepeta kidogo, FM Academia, lakini ndo hivyo.
Nyosh.
Mnapata changamoto gani kutopata ule ushindani ambao mlikuwa mnaopata mwanzoni?
Sasa hapo unajua ni uzalishaji wa sanaa. Unajua watu mara nyingi wanapenda wanachokisikia na kukiona.
Ndio.
Sisi tumekuwa tunakosa zile challenge. Unabaki peke yako, ndio maana tunafunga sana.
Washindani hakuna?
Sisi sidhani. Sijaona.
Washindani wote wamechukua kwa Twanga Pepeta.
Hamna mshindani. Academy FM siku hizi hauna wenyewe wamesambaratika sambaratika.
FM wapo wanafanya vizuri. Tunapenda competition, lakini sasa unajua kuna ubora pia wa kazi.
Yes.
Ubora wa kazi. Sio tu sisi, hata video zetu sasa hivi tumeshabadilika, ni next level. Utaka utafanya video katika maua tu zamani tutafikiri story ndio kihindi.
Charles Baba. Charles Baba anataka tuambie sababu za msingi zilizosababisha kurudi Twanga Pepeta. Zile za kutoka Twanga Pepeta hatutaki kujua, ila zile za kwa